Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Agosti 23 mwaka wa 2025. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema ishi mwenye dhambi, ishi. Imejengeka katika Zaburi ya 30 ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema, mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Ili tuwaze na kuongea zaidi juu ya Yesu na kidogo zaidi juu yetu, tunapaswa kuwa na uwepo wake zaidi na zaidi. Tukikaa ndani yake, tutajawa sana na amani, imani na ujasiri, na tutakuwa na uzoefu wa ushindi wa kusimulia tunapokuja mkutanoni, kiasi kwamba wengine wataburudishwa na ushuhuda wetu wa wazi na wathabiti juu ya Mungu. Makubaliano haya ya thamani ya kuadhimisha utukufu wa neema yake yanapoungwa mkono na maisha kama ya Kristo, yanakuwa na nguvu isiyozuilika ambayo inafanya kazi kwa wokovu wa roho. Upande wa furaha na uchangamfu wa dini utadhihirishwa na wote ambao wanawekwa wakfu kwa Mungu kila siku. Hatupaswi kumvunjia heshima Bwana wetu kwa kueleza kwa majonzi majaribu yanayoonekana kutuhuzunisha. Majaribio yote yanayopokelewa katika namna ya kutufundisha yatazalisha furaha. Maisha kamili ya kidini yatakuwa ya kutia moyo, kuinua, kuadilisha, yakijawa na maneno na kazi nzuri. Adui anafurahia sana kuona roho zilizovunjika moyo, zenye huzuni. Anatamani wasioamini wapate mtazamo usiofaa kuhusu matokeo ya imani yetu. Lakini Mungu anatamani dhamiri ifikie kiwango cha juu. Anatamani kuwa ili kila nafsi ipate ushindi katika uweza wa mkombozi utunzao. Katika baraka za thamani ambazo Baba yetu wa mbinguni ametupatia, tunaweza kutambua ushahidi usiopimika wa upendo wa milele na huruma kuu ipitayo huruma ya mama kwa mtoto wake mtukutu. Tunapojifunza tabia ya Mungu katika nuru ya msalaba, tunaona rehema, huruma na msamaha uliochanganyika na usawa na haki. Katika lugha ya Yohana tunatamka, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Tunaona katikati ya kiti cha enzi mmoja abebaye mikononi, miguuni na ubavuni alama za mateso aliyostahimili ili kumpatanisha mwanadamu kwa Mungu na Mungu kwa mwanadamu. Rehema isiyo kifani inatufunulia Baba asiye na ukomo, aishie katika nuru isiyoingilika, lakini anayetupokea kwake mwenyewe kupitia kwa ustahilifu wa mwanawe. Wingu la kisasi lililoweka utisho tu wa taabu na kukatisha tamaa katika nuru iliyoakisiwa kutoka msalabani hufunua maandishi ya Mungu. Ishi mwenye dhambi, ishi. Enyi nafsi zilizotubu na kuamini, ishini. Mimi nimeshalipa fidia. Lazima tukusanyike karibu msalabani. Kristo aliyesulubiwa lazima awe mada ya kutafakari ya mazungumzo na ya hisia zetu za furaha zaidi. Tunalazimika kuwa na ibada maalum za kusifu kwa kusudi ya kuweka upya katika mawazo yetu kila kitu tunachopokea kutoka kwa Mungu na ya kuonesha shukrani zetu kwa upendo wake mkuu na utayari wetu wa kuacha kila kitu kwenye mikono ile iliyopigiliwa misumari msalabani kwa ajili yetu. Inatupasa kujifunza kuzungumza lugha ya Kanaani na kuimba nyimbo za Sayuni. The Southern Watchman, Machi 7 mwaka wa 1905. Hii ni Agosti 23, mada ikisema ishi mwenye dhambi, ishi. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.